Naam, popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, ni furaha yetu kwamba umzima tena buheri wa afya hapa studioni. Bila shaka pia sisi tuko wazima, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ameweza kuifanya. Tumekutana tena kwenye kipindi cha Healing Families. Hapa tunasema tunatafuta tiba kwa shida ambazo zinaikumba familia kwa njia moja au nyingine, ili familia ziweze kupendeza na yafikie yale makusudi ambayo yaliweza kuanzishwa. Ndani ya studio siko peke yangu, niko nao wageni wangu ndani ya nyumba, full house kama kawaida. Karibu nami hapa niko naye Mrs. Mwakio, karibu sana mama, tumefurahi kukuona wiki za kuhesabu.
Asante sana. Thank you.
Naam, na kule mwisho kabisa niko naye Reverend Savali, karibu sana mtumishi.
Nashukuru.
Bila shaka nikiona hivyo wanikumbusha mambo ya ubatizo,
Ndio wewe uko nao uone.
watu wana, lakini kidogo mimi nime hiyo nyeupe
Umeongozwa na roho nyikani bwana.
bila shaka
Mbale lakini ujaribiwi na ibilisi.
ndio. Karibu sana na tunafurahi pia umeweza kufika.
Nashukuru.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ukituona hapa unajua kwamba mkoko ndo unaalika maua. Tunachokizungumzia kuhusu mafarakano baina ya wakwe. Sasa leo tunataka kutatua shida ambayo iliyoko pale baina ya wewe mume au mke na wale wakwe zako. Pengine hamsikilizani, hampendani, kuna vitu havipeleki sawa, pengine mumevutana kiasi, mkarushiana maneno. Je, tutafanya vipi ili tulete umoja na utangamano baina yenu na hivyo vita viweze kukoma? Ndiyo jambo ambalo tutakuwa tunalizungumzia hapa, mafarakano baina ya wakwe ndiyo mada ambayo tunaizungumza, na tungetaka pia kupata taswira zako ama pia utupatie maoni yako. Je, ni vipi wewe uliweza kujinasua kutoka kwenye hilo tatizo, au kama uko ndani ya hiyo tatizo utatueleza pia unapitia nini haswa baina ya wakwe zako, ili tuweze kukusaidia kwa maoni yetu. Usipuuzilie, sisi tunakupatia maoni ambayo kweli ukiyatimiza yatakusaidia kwa kiwango kikubwa ili uweze kusaidika. Mafarakano baina ya wakwe ndiyo mada ambayo tunaizungumza, na nambari zetu za simu ziko wazi, unaweza tuma ujumbe pale, ama pia unaweza kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii ukasema nasi na tutaweza kupata kukusaidia kujibu yale ambayo unataka tuweze kuyajibu. Sijui nianzie wapi, lakini nitaanza na kisa kimoja hapa. Reverend, niliweza kuwa na kisa. Kuna kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi kwenye redio. Unajua Reverend, hii shughuli sijaanza leo. Unasema wewe una miaka 20 na ngapi kwenye ndoa?
Miaka 27.
Na sasa mimi kwenye hii industry nami pia nina miaka yangu ya kuweka mfukoni.
Lakini kwa ndoa
Wachana na kwa ndoa Reverend. Kwa ndoa ni story nyingine tofauti. Bila shaka. Sasa kuna wakati tulikuwa kwenye redio nitakuwa na majadiliano kama haya. Na tukawa tunauliza, ukifika nyumbani, tuseme uko katika setup ya nyumba, mnaishi na mama mkwe alikuja kukutembelea, upate bibi, tuseme mamangu amekuja kunitembelea, nimefika kutoka kazini, nimepata bibi na mama wanalambana makofi ndani ya nyumba, nitaegemea upande wa nani? Ndio ilikuwa swali wakati huo.
Ndio ilikuwa swali, utaegemea kwa nani?
Bila shaka itaegemea kwa nani? Sasa pana msikilizaji mmoja alipiga simu, kule watu wanapiga simu moja kwa moja, akasema yeye kwanza hata hakuna mjadala, angeingia kwanza akipiga sama, hizo sama zimfikishe kwa yule bibi, amlipize yale makofi ndo asikize kesi baadaye. Yeye anasema ni makosa makubwa bibi hata kama amekosewa kumlamba makofi mama. Na kwa sababu leo tuko na mama hapa ndani ya nyumba, nafikiri tuanze na yeye.
Mama ndi vizuri aeleze, maana kesho ni mama mkwe.
Bila shaka.
Apate mama, apate mkaza mwana wa design ile.
Aha. Mama ni yule aliyepiga simu kusema kwamba yeye hangetaka kusikia hiyo story, angekosana na bibi kwanza ndo asikize kesi baadaye. Inafaa kuwa hivyo.
Asante Shedrack. That is a bit technical kwa sababu kwangu mimi sioni kama itakuwa ni sawa yeye kuanza tayari kuattack yule ambaye anataka kuattack, kwa sababu unaweza kuanza kuattack mkeo ukifikiria amemkosea mama, lakini kumbe mama ndio yuko na issue. So kwangu mimi anatakikana we neutral.
Lakini ni mama ule, mama mzazi.
Sijakataa, anatakikana we neutral.
Ili kwa sababu anaweza kuharibu kabisa kabisa, unamtetea mama lakini ukaharibu kabisa kabisa, mke akakuponyoka. So you'd rather be neutral. Ni vizuri kuwa neutral.
Mrs. Mwakio, umeingia ndani, umeona mama anavurugana na mke, unasema niwe neutral.
Sijakataa, hasira haisaidii. Hasira haisaidii na decision ya haraka pia haisaidii. He needs to be neutral, aweze hisia zake, aweze hasira zake, atulie. Akishatulia sasa, akiwa neutral, akae sasa awe katikati ya wote wawili. Hapo ndio ataweza kuwin mama na ataweza kuwin mke. Lakini akisema moja kwa moja, najua mamangu ni mzuri na si mchokozi, yeye lazima mke wangu awe ndiye amefanya makosa, sioni kama ni sawa.
Bila shaka.
Sioni.
Reverend, tunashikilia kauli kama hiyo hiyo, tuweze kuwa neutral.
Nashikilia kama hiyo kwa sababu kwa nini ufanye maamuzi ya haraka na ujui chanzo cha hii furugu ni wapi? Mpaka
Reverend, mamako amepigwa kibao, unasema uwe neutral.
Nasema mamako amepigwa kibao na ujue huyu unapigwa unaita mkeo ni mamake mtu. Kwa hivyo hata anaweza kuwa yule mamake huyo mamake huyo mkeo, naye mtoto yuko pale, na yeye pia ameona mamake amechapa makofi na nyanyake. Kwa hivyo vizuri kwanza ujue ni nini kimesababisha na wamefikia wapi, ndio warushiane makonde.
Bila shaka.
Kwa sababu anaweza kuwa huyu mke, ni kweli unaweza kuwa unataka kutetea mama, lakini huyu mke naye akawa pengine alikuwa amepigwa ya kutosha, na akasema wacha nikinge hii moja, na wewe ukaone imempata mama. Kwa sababu wakati unarusha makonde unaweza rusha ukifikiria umekinga ukapata umepiga mtu.
Bila shaka.
So wewe lazima unawe pia uketi ujue vimeanzaje.
Kwa hiyo huu bwana kuruka kavu afike pale alifanya haraka.
Kupiga masoma sauti yake amefanya haraka sana. Fanya haraka kabisa. Hata wewe usijai kufanya hivyo.
Bila shaka. Naam.
Hata ukikuta watu wanakosana, ujue chanzo kwanza.
Usiingie tu.
Usiingie tu. Kwa sababu wakati mwingine tunaamini mama zetu, na mama zetu wanaweza kuwa wako makosa.
Vizuri sana. Reverend, do you want to tell me kwamba sifai kuona nafaa kuona fault kwa mamangu mzazi?
Eje. Unafaa kuona.
Hatuzungumzii mama wa kambo, Reverend.
Mnasema mamako mzazi.
Tunazungumzia mama. Wajua ni vitu vile tofauti.
Nasema siongei mama wa kambo, naongea mama aliyekuzaa.
Okay.
Yeye ujue ni mwanadamu na ana mapungufu, na hata wewe unayaona. Ukisoma Biblia, watoto wa Nuhu, si mmoja aliona babake amelala na yuko uchi.
Reverend, ni dakika 5 tu na ushatufungulia Biblia tayari.
Sasa tuongee tukiwa na perspective ya tukuonyeshe mtu aliona uchi wa babake.
Okay.
Aliona uchi wa babake. Kwa hivyo kuona uchi wa mzazi wako ama kuona udhaifu wa mzazi wako ni sawa. Au wazazi tuko nao, hata mimi udhaifu wangu watoto wangu wanajua. Nisimwakie udhaifu wake unajulikana na watoto. Si kwamba hajui, anajua. Na hata yeye, hata mimi naweza kujua hii, nikisikia watoto wanaongea najua hapa mimi nina udhaifu huu.
Bila shaka.
Yes.
Utakuwa unanieleza masuala ya udhaifu baadaye, Reverend. Nikirudi kwa mama hapa. Mafarakano baina ya wakwe si jambo jipya. Na siku hizi ipo sana. Shida inakuwa wapi Yesu? What is the issue? Kwa nini tukuwe na haya mafarakano?
Okay, I think the issue ni kutokuwa na, nitaisema boundary, eh? Kutokuwa na boundary. Nyinyi wawili mkishaanza ndoa yenu, mnatakana mushikamane. Na si kushikamana kusema kwamba the others do not belong. They belong. Lakini kuna ile kushikamana in such a way that hamruhusu watu kuwaingililia. Na utaruhusu watu kuwaingilia vipi? The minute mimi kama the wife, mke wa mume wangu, nimeruhusu kukaa kikao na watu wa kwangu kuanza kumzungumza bwanangu na madhaifu yake, tayari nishapeana nafasi ya watu kuanza kuingilia kwangu.
Okay.
Okay? Na yeye pia akishapeana nafasi tu kwa watu wa kwao kuingililia katika kunizungumza na madhaifu yangu na vile ambavyo simtoshelezi and all that, all my weaknesses. The minute amefanya hivyo, tayari amepeana nafasi ya kuwa wapate nafasi ya kuingililia ndoa yangu. Na sasa pale ndio unaona kuna kwa sasa nao mambo ya kutoheshimiana na majibizano and so on and so forth.
Ndio. Huu mwingiliano ambao unaozungumzia hapa Mama Mwakio, Ningependa ufafanue zaidi, manake unaposema kwamba usipane nafasi kuingilia, na hawa ni watu wa nyumbani, tumekuwa mwili mmoja, tulitanguliza Reverend alituambia, kwa hivyo familia pia ni moja.
Ndio hiyo nimekueleza.
Kwa hiyo kuingililiwa ni manake ni gani haswa?
Ndio hiyo nimekueleza. Unaona, for example, mimi mume wangu amejua madhaifu yangu, labda kupika, labda simfulii vizuri, then anaenda anafanya kikao na dada zake. Unajua sasa pale tayari ashanikosea heshima.
Okay.
So wakishajua nao my weaknesses, wataanza kunipiga na hizo weaknesses.
Alright.
Okay? So wakija kwangu na wakose hekima, wataanza kuniattack na ule udhaifu wangu. Wewe hata hujui kumpikia ndugu yetu, wewe hata hujui kumpigia pasi, hata you know all those, eh?
Ndugu yetu.
Tunaanzia hapo.
Ndio.
So ili kuwe na mafarakano baina ya wakwe na your family, ni nyinyi mnakuwa the source.
Bila shaka.
Yeah.
Na wakikuja wakikwambia vile ndio una react. Kama hivyo sasa.
Of course. Kwa sababu mimi ni binadamu.
Bila shaka. Utaniambia mama kama ushai react. Vizuri sana. Reverend, unaposikiza mama akisema kwamba kusikue na boundaries, maanake hiyo ndio nafikiri ndio yani tunaanzia hapo, kuweze kuwa na mipaka baina ya wewe, ile familia yako na wakwe zako. Sasa Reverend, kwenye hii boundaries ambayo tunaweka pale, does it mean kwamba okay, tuwe na mahusiano ya juu juu, kwamba tusichimbane sana?
Na support yale anaongea 100%. Ukioa, you have to set your boundaries ili watu wasi-infringe your privacy. Ujue sasa mnaingia na huyu mwenzako, mna private yenu life. Kwa hivyo hairuhusiwi third party, ni yenu nyinyi wawili. So ukishaoa
Third party haruhusiwi kufanya nini, Reverend?
hawaruhusiwi kuingilia mambo yenu ya kibinafsi, mambo yenu ya maisha yenu.
Okay. Ndio.
Sasa pale ndio hawe ni mama mkwe, wawe ni mashemegi, lazima wajue mipaka iko wapi, ya kwamba tukishasonga pale tunaingilia uhuru wa wenyewe, tunainterfere na hii ndoa. Kwa hivyo ni wajue, na kwa hivyo ni vizuri kuweka boundaries. Wanaweza kwenda kufikia hapa. Ile tunapoongea oneness, hatumaanishi umoja una include extended family. Huu umoja unaongewa wa mume na mke.
Bila shaka.
Huo wa mume na mke hulindwe, na usitoe siri za mkeo nje kwenu, na nisitoe siri za bwanangu kwao.
Naam. Ndio, bila shaka.
Kwa sababu unajua kwa nini mume hawezi kuheshimiwa kule kwa wakwe? Ni kwa sababu mke ashaongea udhaifu wa mume wake huko, ashautoa kwa mashemegi, ashatoa kwa wakwe. Kwa nini mke wangu asiheshimiwe kwetu ikiwa mimi nishatoa udhaifu wake kwa mamangu, kwa babangu na watu wa kwetu?
Naam.
Kwa hivyo wakimuona, wanamuona na ule udhaifu, na shida itakuwa ni mimi nimeleta.
Ndio. Umeleta bila shaka. Sijui kwa nini Mama Mwakio munasukuma hii tena kutoka kwa wakwe, munalileta kwamba ni hawa wanandoa wamesababisha. Huku nje kuna watu ambao wanajua kutafuta wenzao maneno. Naweza kuwa mimi sijakuja kusema madhaifu ama nini, lakini kwa sababu wanatutembelea pale nyumbani, they can decide to poke holes hapa na pale, they find vitu ambazo tunafanya, maybe wakataka ku create a narrative kwamba haufanyi kazi vizuri au uchunge nyumba yako. Don't you think pia kwa kiwango kingine mtu anaweza kuwa mzuri yeye, lakini wakwe ndio wamekuja kumtafuta?
Okay, atakuwa amepewa nguvu na nani? Atakuwa amepewa nguvu na nani ya kuja kuingililia? Because unajua when we say you set boundaries, eh? Tunazungumzia pia respect. There must be respect between you and the in-laws.
Okay.
Hiyo respect, it must be maintained. And how do you maintain it? Like I'm saying, eh? Wakija kwa nyumba yangu wamekuta tunaishi vipi mimi na mume wangu. Je, mume wangu amewapatia nafasi ya kuwa wanaweza tu kuniingililia vile wanavyotaka?
Okay.
Because hata wakija wakikuta nyumba yangu si safi. Si safi kwa sababu mimi ni mchafu. Ni mchafu lakini niliolewa na Mr. Mwakio. Si wao walinioa.
Okay.
Ni chafu, nimeolewa na Mr. Mwakio.
Kwa hiyo it should not bother them.
So it is not their business Kuingia pale because they are not Mr. Mwakio's wife. Mimi ndio mke wake. Unanielewa? So it is important in-laws wajue kwamba kama watu wameamua kuishi watu wawili, it is about them. It doesn't concern you.
Okay.
It doesn't concern you. It is about them. Awe anatembea naye ni mchafu ama, it is about them. So vile watakavyoendesha maisha yao, it is about them. So as in-laws, it is very important kuheshimu ndoa ya watoto wenu, ya ndugu yako, ya dadako, whatever.
Naam.
It is very important kuheshimu.
Yeah. Kwa hiyo hata wakija pale wakipata hali zilivyo ndivyo sivyo, kama haifai kuwahusu.
It's not supposed to be their business kwa sababu yani it is not their, si ndoa yao.
Okay.
Unanielewa? Si ndoa yao.
Napenda vile unaongea na passion.
Yes, si ndoa yao, ni ndoa ya ndugu yao.
Okay.
So wakija pale waje na heshima zote. If they are going to assist, they assist quietly.
For instance, ndio.
Nimekuta nyumba ni chafu, nitamsaidia wifi yangu kusafisha nyumba, lakini sitasafisha na maneno, kumrushia maneno.
Okay.
Ah ah.
Naam. Reverend, mfano kama huo aliotoa, utapata pengine ndugu za mkeo labda anaweza kuja kukutembelea nyumbani, apate nyumba ni chafu, waseme kwamba wajua huyu mama penye anapelekana na ndugu yetu, labda ndugu yetu he doesn't speak up, haoni anaona madhaifu lakini hawezi zungumza, maanake huyu ni mke wake, hataki maneno pale nyumbani. So hawa wanaingia kwenye kiatu kile cha kutaka kumrekebisha mkeo. Unadhani pengine ni sawa hiyo nayo?
Wala si sawa mia kwa mia, kwa sababu kama mimi ninakaa naye ni mchafu na siongei, wao kama napenda huo uchafu wanaweza
Haujapenda uchafu, ni hauna mbavu za kuzungumza.
Ukikuta watu wanaishi na wanakaa nyumba moja, usijaribu kuingia useme hii. Unaweza kumwona anakaa kama amenyeshewa na ukapita njia mbaya ukajipata na wewe umekosea.
Okay.
Na kwa sababu si ndoa yako, wewe shughulika na ile yako, ile yako. Maana kama amekuja pengine ndugu yangu na ameoa, si ameoa, ashughulike na ndoa yake.
Okay.
Kama ni dadangu na ameolewa, ashughulike na ndoa yake, achane na hii yangu.
Kwa hiyo Reverend, tuseme mimi
Hii yangu njia moja ya kuachana nayo, asiiletee maneno, kwa sababu mimi ile yake sijapeleka maneno na sitaki.
naam,
Unajua, nataka nikupe mfano. Mimi wangu life, one of my sisters alikuja, nilienda kumtembelea na akataka kuongea sana mambo ya vile ninaishi. Nikamwambia, sikiza, unavuka mipaka, kwa sababu pale ninakaa mimi ndiye najua faida yake, na ukiona mtu ninaishi naye mimi ndiye najua faida yake. Kwa hivyo wewe usijaribu kuniambia vile tatengeneza, shughulika na ile ya kwako. Akaona mimi ni kama nimekuwa mkali.
are you not being na ile defensive mechanism?
Sio defensive mechanism. Huelewe, tulisema kila mume asimamie nyumba yake, isisimamiwe na your in-laws. Mama mkwe asisimamie, baba mkwe asisimamie, mashemeki wasisimamie, wewe simamia nyumba yako. Sasa nikueleze hivi, alipoenda kuambia ndugu yangu yule nafuata, akasema nimejaribu kumwelezea na akawa mkali. Ndugu yangu alimwambia utapigwa. Ndugu yangu alimwambia vizuri, akamwambia utapigwa.
Nilikuwa naja hapo Reverend, bila shaka
Ukikuta watu wanaishi kwa nyumba yao na wanaishi na amani na vile wanaishi wamependezwa na hivyo, wachana nao.
wachana nao ndio, lakini Reverend, am I not obliged as your brother to correct a few things I've seen wrong in your house?
Yes, wachana nao waishi maisha yao. Unless nimekualika. Kama sinja kukaribisha, hata ukisikia twapikishana kelele, don't interfere. The rule ya marriage yoyote, kama hujakuwa invited na watu hawapigani hawauani, don't interfere.
Bila shaka.
Yaweza kuwa ndio njia yao ya upendo, naenda upendo wao unaenda na kelele, ndio hivyo, wakiongea vitu vinashuka.
Naam. Leo nitakuwa na kibarua kigumu, maanake nimeona mumekuja hapa gun blazing kwamba wakwe wana shida. Nafikiri nitakuwa mtetezi wao kidogo.
Watetee tu.
Mama Mwakio, hapa kwenye hili swala la wakwe wamekutembelea nyumbani, bado niko hapo kwa wakwe, sijafika hata kwa mother in law na father in law. Nazungumzia tuseme mandugu na kina dada zetu na wamekutembelea pale, Na wameona kuna vitu ambavyo haviko sawa bana, hii ni nyumba ya ndugu yetu, lakini inakaa ni kama ni shamba.
Mandugu wa Bwana na sisters.
Things are not in order and the wife is there and our brother seems not to care, yani yuko tu bora provided amefika nyumbani kila kitu kiko sawa kulingana na yeye. Sifai kukurekebisha kama bibi ya ndugu yangu in a good way.
Okay, this is what I have said. Kwamba hata ukinipata niko na madhaifu yangu, maybe kama like you are saying, nyumba haiko in order, you can assist me, lakini si kwa maneno. You see what I'm saying? Nina avoid ni hiki. Unamrushia mke wa brother yako maneno, ukimwambia wewe hata brother yetu alikuwa ni msafi, wewe umekuja umekuwa mchafu, hata ndugu yetu hapendezi tena, na mbeleni alikuwa akipendeza. It is none of your business. Kwa sababu kidogo tu, kidogo tu utanisaidia kimya kimya, uje unisafishie, ufanye vile utakavyofanya, unipangie, lakini ujue ukitoka, kwa sababu si sikuzoea kupanga, utarudi vile vile, because that is what I am.
What if ni vitu nimeona kweli vimechange?
Unless niamue, hai, nimeona kile amefanya, nibadilike, niwe kama vile ambavyo amenisaidia. But that one day you have come will not change anything.
Okay.
I will still remain the same one. So utakuwa unajisumbua na unachoka bure. So afadhali uwache watu waende vile watakavyoenda pole pole. Yule ndugu ama yule ndugu yako atamsaidia mke wake kwa vile anavyotaka pole pole. It cannot just come. Ni pole pole because kumbuka mmeona watu wawili tofauti. Labda mi ni sikuzoea kupanga kwetu because there was nothing of that kind.
Okay.
Nitakupatia mfano, kuna msichana kazi niliajiri na yeye alikuwa, kwa sababu I think alikuwa ametoka kwa nyumba ambayo haina floor ama haina floor, yeye alikuwa haoni uchafu, akiamka asubuhi haoni kama nyumba ni chafu, so she never used to sweep.
Yona tiles ziko sawa?
Yuona tu nyumba iko sawa, she never used to sweep. So mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka baadaye sikumbuki kama nilimtetesha, but baadaye nilikuja kuelewa huyu msichana inaonekana kule alitoka hakulikuwa hakuna floor. Wacha tiles. Hiyo wakati nilikuwa sijaweka tiles, it was just floor.
Okay.
Lakini haoni kwa sababu alizoea kutoka mahali ambapo hakuna floor, labda akiamka anafanya kumwaga mwaga maji. Unanielewa? So pole pole anakuja sasa kuingia kwa line.
Bila shaka.
So I might be that kind of a person. Kule nimetoka sikuona floor, so sielewi kama nyumba ni chafu ama si chafu, but with the time I'll be able to know. So give that person time.
So your issue is not kusaidiwa na kuongeleshwa. Your issue ni maneno yasirushwe.
Yes, irushwe, we nisaidie, lakini kimya kimya, just assist me. So umekuta nyumba ni chafu, nisaidie, lakini kimya kimya, usinirushie maneno.
Bila shaka. Reverend, kwa nini hawa wakwe huwa sana sana wako na umbelembele wa kutaka kuzungumza zaidi ambayo inatakana?
Tatizo yao ni kutaka kutawala nyumba ambayo si yao. Ujue nyumba kama si yako usipelekee maneno.
Reverend, unajua ukizungumza hivyo wewe pia ni wakwe wa mtu, mkwe wa mtu.
Ni mke wa mtu na nina wakwe.
Bila shaka. Kwa hiyo ujiingize pia kwenye hicho kiatu.
Sasa hata nikienda kwao mimi maisha yao siindafie, kwa sababu ni maisha yao wanaishi. Nikienda kule dadangu ameolewa, hakuna mahali nitaenda nirekebishe, niseme hii mumefanya hivi, mumefanya hivi.
Hakuna siku Reverend tumesema huyu bwana wa dada yetu vipi, lakini
Hakuna siku hata nikienda nikikuta wao wanafanya mambo yao nini, ile naweza kurekebisha ni kama ninaona dadangu anamlemea huyu mume wake kwa njia ambayo sio, naweza kuongea kwa viatu kama sababa za kukanya mtoto wake. Naweza mwambia hapo naenda makosa, sivyo vile mtu akiolewa anaishi. Hiyo naweza ongea. Na nikiongea zingine, nishaongea zingine na zikasikilizwa na nikaona positive result.
very nice. Now,
Lakini ati kwenda kuwarekebisha maisha yao, ati sijui nyumba yenu mnaiwekaje, sijui watoto wenu mnawekaje, sijui huku sioni vile mnaendelea vizuri. That is none of my business.
very nice. Reverend,
Wamewana watu wazima, wajipange maisha yao.
umenipatia mfano mzuri ambao nazoa swali lako hapo hapo.
So,
Umeniambia kwamba ulikwenda kuna wakati ambapo ulienda kurekebisha nafikiri.
yes.
Sasa nataka unichukulie mfano uniambie utafanya vipi. Wewe ni mkwe pale, si ndio? Shemeji. Dada tuseme amekueleza kuna shida nyumbani na umeenda umeketi na yule bwana akwambie bana, wewe kashughulike na ya kwako, ya hapa yaache. Inamaanisha ulikuwa na kimbelembele.
Sasa mimi wacha nikwambie, sikuwa na kimbelembele. Nataka nikuelezee kisa kilikuwaje.
Unajua kuna wamama watoto wakiwa wakubwa wanapuusilia bwana zao. Kwa hivyo nilikuta yule shemegi mahali amekaa, akaniambia dadako tangu aende kwa mtoto wake, huu ni mwezi wa 3. Niliwatumia fare, walisema wana fare, nikamtumia wakakula. Nikawatumia ingine, hiyo nimewatumia nikawaambia kama hutaki kuja nirudishie pesa yangu. Pesa ikarudi. Sasa wakati imerudi na nikaangalia nikaona hapa vile wanakaa, mimi nina sauti ya kuongea kama baba na kuwasaidia na hili huyu asiumie.
Huyo naye ndiye.
Kwa sababu alinipatia mfano akaniambia, mimi hata kama sisomi Biblia, lakini najua kwa Biblia kuna mfalme alijaribu mke wake akawa ananyeta, mwishowe pakaletwa mwingine. Sasa nikasema huyu hata kama si mwongofu, lakini amenipatia kitu ambacho hata kama alisikia. Kwa hivyo nilichukua simu nikapigia mtoto wake, nikamuuliza imekuwaje wewe ukae na mke wa mtu? Unajua ni mamako ndio, lakini ni mke wa mtu, bwanake ameachwa hivi. Akajaribu kuniambia hivi na hivi, nikamwambia nakupatia only 5 days ama 3 days, huyu mama hawe yuko kwa bwanake. Sasa unajua katika hiyo kisa haikuchukua muda, alirudi na akaja kuniomba msamaha.
Okay.
Akasema unajua sikukaa kwa ubaya. Sasa pale nilisaidia, mimi sikuingilia mambo yao.
Reverend.
Alafu naomba kuongeza kitu kwamba alialikwa, hakuenda kuingiza maneno yake pale.
Ndio. Reverend
Alialikwa,
Niliambiwa
ndio ukaenda.
aliambiwa na
nilipotembea pale,
Okay.
Yes.
akaniambia dadako tangu aondoke mwezi ni wangapi? Ni watatu. Sasa unajua sasa ameniingiza kwa viatu vyao.
Yes.
Okay.
Na mimi nikaona hata kama sina ndugu yangu mwingine pengine ameambiwa na ameniambia ndani akijua naweza kufanya kitu. Kwa sababu niliangalia hata chakula vile anakula kwa njia ya dhiki. Amebaki anateseka. Sasa nikasema na mimi hapa naweza msaidia.
Bila shaka.
Yule dadangu naweza ongea naye.
Kwa hiyo very light. Kwa hivyo mama Mwakio unasema kwamba usijipeleke, ngoja uitwe. Kama kuna mahali watakana ushauri uitishwe ni sawa.
Exactly.
Ndio atakana iwe hivyo.
Exactly.
Very nice. Amegusia swala ambalo nafikiri liko outside the nini, lakini nataka niulize. Amesema kwamba mama alienda kutembelea mtoto wake akakaa miezi 3. Muda wa kukaa pale atakana uwe ngapi? Maana pia hiyo inaleta shida. Utapata mother-in-law amekuja kututembelea amekaa sana. Muda utakana uwe miaka mingapi? Miezi ngapi ama wiki ngapi?
Ikiweza, it should be the shortest time possible. Though it depends on the situation.
Situation.
For example, kama amekuja kwa sababu maybe mtoto wake amejifungua, haezi kuondoka haraka, ni mpaka ahakikishe mtoto wake amepata nguvu, na maybe anaweza kukaa kama wiki 2 ama 3 and then arudi kwake. And of course nyumbani pia inajulikana amekuja kwa sababu ya mtoto. Okay? So at most it can be 1 month saa zile mtoto wake amejifungua. Kama ni kutembea tu, aje tu siku za kama wiki moja and then arudi, kwa sababu sasa mumewe naye amemwachia naye.
Naam.
So at most maybe it can be a week, arudi akaangalia mumewe, kwa sababu naye mumewe anamhitaji.
Kwa hivyo prolonged stay inaweza leta shida.
Inaleta shida kwa sababu sasa umemwachia nani?
Ndio.
Umemwachia nani mwenzako?
Na number 2, inazuia huyu mkwe wake breathing space.
Vizuri sana. Naam, naam.
Kwa sababu mama mkwe ako hapo all through.
Yeah.
What do you mean?
Ndio hiyo inamaanisha inakuzuia breathing space.
Breathing space.
And then again unaambiwa ukikaa mahali sana watu wanakuchoka. Unanielewa?
Ndio.
So the shorter the period the better. Watu watatamani kukupata tena pale kwao. But if you stay for long, hata madhaifu yako yatajulikana na mkwe wako. Are you getting it?
Okay.
So the shorter the period the better. Kitambo udhaifu useme unajitokeza, wewe ushaondoka ukaenda zako.
Okay. Naam. Does that even apply kwa sisters and brothers kuja kukaa kwangu?
Yeah. Yes, it also applies. It also applies. It applies.
Lakini unajua Mrs. Mwakio, kuna kitu nisionekane kwamba nina shida na wao kukuja. Siwezi wapimia masiku. Mandugu za mke wangu, madada zake wakikuja pale, hakuna siku nitaamka niseme leo basi mmekaa wiki 2, kusanyeni muende. How do I balance between nisionekane kwamba mimi Siwataki pale, na pia breathing space yangu nahitaji, ama ni wao wenyewe they should have that at the back of their mind?
If possible, they should have it at the back of their minds, eh? If possible. If they don't have it at the back of their minds, eh? You wewe, okay, sometimes haieleweki, but it is a very important point ya kuangalia. You talk to your like your mom. Anakuja lakini aje kwa kipindi fulani. Yani in other words, anakuja kwa lengo gani? Lile lengo likishatimilika arudi.
Ndio.
So kama anakuja kwa lengo la kuwa labda anakuja aje sijui apply for what, sijui vituko gani, and then amemalizane nayo, wacha aende nyumbani.
Bila shaka.
Okay? Next time hivyo hivyo aje kwa lengo. Hilo lengo likishatimilika aende zake.
Bila shaka.
Okay? Lakini kama haieleweki, use your parent. I know your parent may not really understand, but it is a very important thing.
Bila shaka.
Very important.
Reverend, mambo kama hayo ambayo yanafanyika ndio yanachangia pia ile migogoro inaanzia pale. Kama watu kuja kututembelea nyumbani, alafu pengine akiangalia labda wewe uso wako wakiwa pale umekasirika, ufurahia, ucheki kama kawaida, wao wanaona ni kama hauwataki pale. Tukae vipi nyumbani Reverend, tusionekane kana kwamba tuko na shida na watu kuwa pale?
Nasema hivi, wakati mwingine ukikuta watu wana furaha, wengine wametembelewa, pengine ni mama mkwe, au wa upande wa bwana au wa upande wa mke ama ni mume, ujue ni wale, kuna wale watu wanakuja bila taarifa. Kwa sababu ni vizuri sana mkeo asifanye kukuta watu kwa nyumba na mumeo asifanye kukuta watu kwa nyumba. Ni vizuri awe na information ya kwamba siku fulani fulani anakuja hapa. Kwa hivyo hata kwa mind yake nasema hata
Ndugu yangu, kunitembelea Reverend
Very important.
kukutembelea, kuna ile ya kutembelea
haifai kuwa impromptu.
kuna ile ya kukutembelea kusema nilikuwa napitia hapa, na kuna ile unajua tunaongea kwamba huyu mtu amekuja kukutembelea, uelewe anawajibika mahali fulani.
Okay.
Kwa hivyo kama ni ndugu yangu ama ni mama mkwe anataka kuja, ama ni babangu anataka kuja, ni vizuri mke wangu, kwa sababu ndiye pati atampokea, awe na taarifa ya kwamba baba yuaja, asiende kazini asubuhi, akija jioni na ameingia saa 3 apate kuna mtu amelala sitting room. Na akiuliza naambiwa baba ndiye amelala hapo. Sasa umemtatiza, kwa sababu anaweza kuwa akitoka kule mind yake ilikuwa yafikiria tofauti. Ama vile kwa mfano ukiwa ukiingia kama ni yule mtu anakupokea kukumbatie, na wewe umetokea na babako yuko pale na ajui. Sasa ile breathing space utainterfere nayo.
Okay.
Wawe na taarifa, nitakuja.
Yeah.
Kama nimekuja kwa sababu kuna ugonjwa, ile shida ikiondoka ama ikiwa imesubside, aweze kupata nafasi ya kurudi kwake. Kwa sababu ujue kule yeye naye anasubiriwa, majukumu yake ameachia nani?
Bila shaka. Bila shaka. Zuia hapo Reverend, nataka nichukue mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji, kumbuka mada tunazungumza kutatua ama kuleta suluhu kwenye mafarakano baina ya wakwe. Tunaanza kutafuta sababu ama shida inaanzia wapi, alafu ndo tuweze kuleta suluhu. Lakini pia pamoja na hivyo, maoni yako tunasubiria hapa. Kwa hivyo usiende mbali, tutakuwa tunarudi muda usiokuwa mrefu.